Jina langu ni Dr. Florian Tinuga, ninaratibu mpango wa taifa wa chanjo, ikiwemo shughuli hii ambayo tunaifanya leo ya kuzindua kampeni ya chanjo kitaifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunafanya uzinduzi rasmi wa kampeni hii ya surua rubela, kwa maana ya chanjo ya surua na rubela, ambayo kampeni hii imeanza tarehe 15 ambayo ni jana, na tunatarajia itadumu kwa siku 4 mpaka tarehe 18, na hii inafanyika kwenye halmashauri zote nchini, vituo vyote vya kutolea huduma za afya nchini, pamoja na vituo ambavyo tumevitengeneza maalum kwa ajili ya kufikishia wananchi huduma hizi za chanjo katika hizi siku 4. Kampeni ya chanjo ya surua na rubela ni kampeni ambayo inafanyika kila baada ya miaka 3 hadi 4 kwa nchi mbalimbali, ikiwa ni mwongozo wa Shirika la Afya Duniani, lakini pia na Wizara ya Afya yetu. Kwa hiyo kwetu hapa kwa mara ya mwisho tumefanya kampeni hii mwaka 2019 ya mwisho. Kwa hiyo tukifanya leo, baada ya miaka 4 tutafanya kampeni nyingine ili kuweza kuendana na mwongozo wa kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa surua kama ilivyosemwa na mwakilishi wa afya duniani kwamba ugonjwa wa surua ni ugonjwa ambao unaenea kwa kasi sana ukilinganisha na magonjwa mengine yanayozuilika kwa chanjo. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la kufanya kampeni hii ni kuhakikisha watoto wetu wanapata kinga thabiti dhidi ya ugonjwa wa surua na hivyo kuzuia milipuko isiyokuwa na lazima na hatimaye ambayo inaweza kutupelekea vifo pamoja na madhara mengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampeni ya mwaka huu 2024 tunalenga kuwafikia watoto 8,908,810 ambao wana umri kati ya miezi 9 mpaka miezi 59. Hili ndio kundi la watoto ambao tunawalenga kuwafikia kwa chanjo hii ya surua na rubela katika kipindi hiki cha siku 4, yani kuanzia jana tarehe 15 mpaka tarehe 18. Mheshimiwa mgeni rasmi, jana zoezi lilianza vizuri kwa kila mkoa kufanya uzinduzi wa zoezi hili, lakini pia na wilaya kufanya uzinduzi wa zoezi hili ambao leo sisi tunaungana nao kitaifa kuweza kuzindua zoezi hili ili tuweze kuwakamilisha baraka zote katika hizi siku 4. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kusema pia kwamba chanjo hizi ni salama. Tunachokihamasisha ni wananchi kuwapeleka watoto wakapate hizi chanjo. Hii ni fursa muhimu sana kwa watoto wetu kupata chanjo, awe amepata au amekosa. Na hili ndio tunalosisitiza kwa sababu hii ni fursa ya pekee ambayo inatolewa na serikali kwa maana ya kuwakinga watoto wetu.